Lakini ndugu zangu, sambamba na kilimo cha tumbaku kuna ajira za watoto. Hili limekuwa likilalamikiwa sana kwamba wazazi wengine wamekuwa wakiwatumikisha watoto wao kwenye mashamba yao. Hilo kwenye serikali halikubaliki, kwenye kanuni halikubaliki. Kuna sheria ndogo ndogo pia, ukikutwa unafanya hivyo utachukuliwa hatua. Lakini tukumbuke hili pia ni kosa kwenye sheria za serikali. Pia tunapaswa kulinda mtoto, hatupaswi kumwajibisha mtoto. Kwa hiyo hili ni jukumu letu kama wazazi, watoto tusiwatumikishe watoto, kusiwepo na ajira za watoto. Atakayekutwa anafanya hivyo, basi sheria zitamchukulia hatua haraka iwezekanavyo. Lakini
Ali Hassan Chemka ni mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika SONAMCU. Lakini jambo jingine kwenye utumikishaji wa watoto, mkoa wa Ruvuma umejipanga kuhakikisha unakomesha kabisa utumikishaji wa watoto kwenye shughuli za tumbaku, kwani ni athari kubwa sana. Na niseme kwamba tumeamua sasa tutakuwa tunashirikiana na mabenki ili yaweze kuwawezesha wakulima wakati wanahitaji sasa kuokoa zao lao shambani la tumbaku, badala ya kutumia watoto, then waje sasa ifike mahala wakope pesa benki waweze kuwaajiri watu wazima wenye nguvu ambao hawawezi kuathirika na madhara ya zao la tumbaku. Tumeanza hivi mwaka huu na tutakuwa tunafanya hivyo, tutakuwa tunaendelea, na hata kwenye makisio yetu tumeweka pesa za uwezeshaji.